Waionaje hii comment? Ni uchungu, inauma. Nilivyotengeza hii video, wengi waliangalia wakakasirika, wengine hawakuielewa, kwa sababu kila siku wanasema there is those who listen and understand and there is those who listen and complain. So sijui wewe uko katika fungu gani, but mimi aim yangu na intention yangu ilikuwa si kutukana mtu, ilikuwa si kufikishia baadhi fulani matusi wala machungu, ilikuwa ni kuwaonesha mahali mpo, na ukitaka kudunga mahali msumari ulikotokea, unaurudishia mahali ulikotokea. Tumeelewana? Kwa hivyo mimi siko hapa kuwadhalilisha Mijikenda kwa sababu nyinyi wenyewe mshajidhalilisha. Sasa mimi niwadhalilishe vipi kupita zaidi ya vile nyinyi mmejidhalilisha? Mimi niko tu hapa kuwapatia civic education. Kama Mungu amewajalia kuamka, muamke. Kama mumejaliwa kulala, muendelee kulala, alafu faida yake tuione. Na swali nataka kuuliza Mijikenda. Hii video imeonekana na imeenda viral. Wengi wameielewa kidogo, wameona wametukana. Ni matusi gani nimewatukana zaidi ya kuambia ukweli? Ni matusi yepi? Juzi mumeona Mzee Sultan wakikutana pale Fayaz, wazee wa Kibajuni, wa Kiswahili, sijui nini, wale ujita wanati. Mijikenda nyinyi si wanati, mnaambiwa kwenu ni Kongo. Kwa hivyo mchukuliwe mrudishwe Kongo na vitambulisho vya Kenya mviache hapa hapa. Kuna watu wameamka mahali fulani kutoka kwa usingizi ili muwawana wana nini, wakajua kaunti kuna pesa nyingi sana na hizi pesa twazitaka sisi kwa sisi. Ndio mkamwona ule mtu wa historia, ule mwendawazimu mwenye mapengo akikaa akileta histori zake hapa, sijui watu wakuja wakufanya nini. Waarabu wamekuja kutoka Syria, wako hapa bondeni. Iraq wako hapa bondeni. Watu walikuja na majahazi hapa wakazaana na Wagiriama na Wadigo, watoto wako hapa. Leo hii watu wameanza kujitenga wa Coast Region, na hapa ndo mnapokosea. Wameanza kujitenga, kina Mwinyi wanasema sisi si Mijikenda, sisi tunaitwa Wamwinyi, Wajomvu, sijui vituko gani, kina Badi. Sarai ni Mdigo, akienda Likoni saa zile wataka kiti ama kuzungumza na Wadigo, atawaambia mimi pia baba yenu, mimi babangu ni Mdigo, mimi mwenyewe Mdigo. Lakini hebu kutana na Sarai Mdigo, muite Mdigo pale bondeni, atakutupia kinyesi. Hataki kusikia hata udigo huo, na hataki kuona Wadigo karibu na yeye. Tuache kudanganyana. Wakati wa kuambiana ukweli, tuambianeni wa kweli wa Kenya na tumeze, inauma lakini ni ukweli. Nataka nione meza ya Wagiriama, Wakambe, yani Mijikenda wamekaa round hivi. Wana discuss the politics of Mombasa, how we are represented in the government, community yetu imesonga vipi, watoto wetu wa Kimijikenda kweli wanaonekana katika shule tofauti tofauti, KMTC kuna Mijikenda wanaonekana, kwa jeshi wako, katika every infrastructure Mijikenda wako, KPA Dalu tayari ametupelekea watoto wangapi, nini. Mkae chini kama Mijikenda, mutengeze meza ya Mijikenda, mulete policies ambazo zitawagovern nyinyi as a community. Then from there, kila kiongozi akija ni sehemu yenu, anataka kupigiwa kura, lazima akaijua ile meza ambayo iko na Mijikenda, Mkambe, Wajibana, wote wako pale, bila kuangalia ni nani dharau, ni nani nani. Manake Wadigo wana tabia ya kuambia watu wengine hawa, sijui Waduruma wanani walikuwa wachuuzi wetu, na ni kweli Waduruma walikuwa kwa wachuuzi wa Wadigo hiyo miaka, lakini miaka tunayokwenda mahali Waduruma walifikishwa na Mvurya, I salute him. Wadigo msipochunga mtakuja kuwa wachuuzi wa Waduruma. History huwa kuna mahali ya kumfikisha mtu mwenye kiburi. Kwa hivyo hawa Wajibana kina nani mnawadharau, my friend, kesho watasimama na watawaandika nyinyi kazi kama mtatengeza meza ambayo nyote mnakuja na lugha moja. Sisi tunasema Wabajuni wana madharau, Wabajuni hawapendani. Kama kuna watu hawapendani ni Mijikenda. Na hiyo ndo inafanya mpaka Ali Hassan Joho anasimama anawaambia majority mtapigia minority kura, na safari minority watawaongoza majority. Matusi hayo, hayo matusi. Alafu unakuja unakutana na maharagwe ya kuchemsha Mijikenda wako Likoni, Joho anawatukana alafu anampigia kelele hapo hapo, mheshimiwa.
Nyinyi wanawake wa Kidigo, wa Kijimijikenda na Kigiriama, munakaa tu mkipiga makofi hapo hapo, Madam Zamzam na Aroro, mkiletewa maragwe na mkate nusu, mubebe mwende nyumbani. Mshaiona Aroro akiteremsha roli la dola kule Ganjoni na King'orani? Kwa sababu mshaekezwa katika akili zenu, wale wako Ganjoni na Likoni na Bondeni na Mwembe Tayari, wale ni matajiri na nyinyi ndio watumwa wao. Hiyo ni mentality ambao wao wanajaribu kuplant. Kumaanisha wao wako better. Wakija kwenu waweke vitomato, waweke vimaziwa, wawadhalilishe ili muwapatie kura. Na mwisho wakishapewa kura, wanaenda kwa wale wale wao. Saa hii angalia county government ya Mombasa imejaa Abdulswamad syndrome. Syndrome ndio imejaa huko ya Abdulswamad. Hawajui hata kuandika majina. Lakini wamerealize kwa county kuna pesa. Elimu hawataki, kusoma hawataki. So my friend, kitu nitawaambia ni kitu kimoja, Mijikenda. Huu uchungu mnaosikia, tengezeni meza yenu. Na msipotengeza meza yenu, mtaendelea kuona Mijikenda wakidhalilishwa wakiwa katika viti. Mwamkumbuka Saidi Juma Chitembwe? Is a very good judge. Makosa aliyoyafanya Saidi Chitembwe, hakuna kosa alilolifanya kwa sababu corrupt, hata rais ambaye yuko kwenye kiti, yeye ndo master of corruption. Majaji wote waliosimamishwa na Saidi Juma Chitembwe wakarudishwa kazini. Saidi Juma Chitembwe alipelekwa ile position na Mdigo ambaye alikuwa anaona Wadigo waende mbali, lakini Wadigo walioingia katika kiti baada ya yeye wakawatoa wote, wakaeka Wabara katika hivyo viti, wakasema hawa Wadigo na Mijikenda tukiwapeleka watatuangusha. Na ndio maana leo namuona Amason Kingi babake anakufa kama squatter, kwa sababu Amason Kingi hayuko tayari kutengeza meza ya Mijikenda. Saidi Juma Chitembwe amekaa kadhalilika kwa sababu hana mtu wake wa kumtetea wa Coast Region. Wale wengine walitetewa na watu wao. Na hiyo ndio hali. Na ndio maana unamwona deputy governor wa Mombasa ameacha ofisi yake ambayo yeye ni deputy governor inakaliwa na Mswahili. Yeye anashindishwa kule kwa takataka. Francis Thoya anadhalilishwa kama mbuzi wa kudanga. Francis Thoya kazi yake ni kushinda takataka kwenye takataka, Mwakirunge akipanga takataka. Huko ndo Abdulswamad amemwambia kae. Umeona Mswahili yoyote, Minister of Environment, ambaye anafaa kushughulika na hizo takataka, ashindi huko kwa sababu yeye ni Mwarabu, ni mweupe. Lakini deputy president wetu, kwa sababu mamake ni Mdigo, babake sijui ni Mjaluo, anashinda wapi? Juu ya milima. Mwakirunge akinukiwa na takataka. Watu wakishikwa, yeye ndo mtu wa mkono, anatumwa kule police station katoe ule mtu. Yeye ndo huyu. Mpaka ukimwona Francis Thoya, if you know how to read body language, Francis Thoya is not happy on that seat. But saa hii Francis Thoya akisimama aseme mimi nadhalilishwa, Wadigo wenzake wale wanaomuona Francis Thoya akidhalilishwa na Mijikenda, mko wapi? Mtasema, mwisho wa kusema mlisema nini? Francis Thoya mamake ndio Mdigo, babake si Mdigo, kwa hivyo huyo sio wetu. Mijikenda, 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 nimewaita tena. Safari hii itabidi mtafute sanamu la Maitha kule, mulichonge, mulilete na tulione. Kuna vile vizungumkuti vya wazee ambao wanajiita wa miji, wazee wa kutumiwa wa shilingi 500 500. Sonko alivyokuja ataka kuongoza, mlienda mkalipwa 500 500. Oh, nimetukana na Sonko, mkasimama. Wewe Sonko, usije hapa kututukania msichana wetu. Nawacheka. Tena ninawacheka kweupe wazee wa miji. Baada msimame mtetee haki za wenzenu, mumeenda mkasimama mkamtetea Mishi Mboko. Tangu mumtetee Mishi Mboko 2022 mpaka sasa amefanya nini Mijikenda? Ushaiona gari la watoto wa Mijikenda linatoka hapa likipelekwa sehemu nyingine? Ushaiona Wabara wakitoka kule wanakuja kusoma hapa? Ni sisi tunatoa hapa mabasi kila mwaka kupeleka watoto shule za Kibara. Wewe uko hapo ukivuruta kisutu, saa hizi mtamwona Lijo amevaa kikofia kile cha wachawi, ndio huyu amefunga sijui kisutu, amefunga nini. Saa hizi ndio njuga za kuvalia wa Mijikenda zimefika. Mijikenda haya mashamba ni wao, ndio ile ngoma inayochezwa na nani? Na Alan Katana. Alpha anamtumia Alan Katana kucheza ngoma ya Mijikenda. Na mtaingia cha kike tena. 2028 niko hapa na nyinyi nikiwaambia hivyo. Kwa hivyo huo uchungi mnaosikia, tengezeni meza, acheni ma feelings. Samahani dada, bila kuomba msamaha, hakuna mtu akawa na ubaya saa zile uuliza swali ambalo linafundisha jamii. Umefanya vizuri kuuliza hili swali.
Hino ndio kazi nimepambana nayo katika miaka yangu ya mwanzo mwanzo as an activist in Coast Region. Nimepeleka watoto wengi sana shule. Na jambo la kushangaza kwamba wale watoto ambao nawaenroll shule, wanaowatoa shule wakawapatia kazi za kufanya kazi za nyumba na za kibanda ni wazazi wao wenyewe, especially Giriama community. Asilimia kubwa hawataki kwenda shule, hawataki kusomesha, especially Wagiriama hawataki kusomesha watoto kabisa saa hizi. Hawataki kabisa kusomesha watoto, hawataki kuenroll watoto mashule, hawataki lolote. Ni jambo la kusikitisha sana. Lakini unajua hii tabia inakithiri na inakwenda kwa kasi kwanza, kwa sababu wenyewe Wagiriama wanaopigiwa kura ambao wako katika viti hawawa make sure kwamba Wagiriama wenzao na Mijikenda wenzao wapate nafasi kubwa kubwa za kwenda skuli. Hilo ndio jambo wanaangusha watu wao. Tuchukue mfano, mwangalie Mvurya. Mvurya alivyoingia Kwale County, alikuja akakuta Waduruma na watu wengine hawako kwa shule kwa uzuri. Lakini kwa sababu Mvurya, he made an initiative and a promise that he needs to educate Kwale, he delivered. Ulikuwa ukiamka, mimi mwenyewe kwenda na macho, nilienda kwa Mvurya asubuhi, utafikiri ndio ofisi yake. Asubuhi kumejaa huku mpaka kule nje kote kumejaa. Mvurya analetewa mtoto ameperform, mtoto hajaenda shule, mtoto alikuwa Mvurya ameandika officers wa kuzunguka kwa streets, waende wakakute watoto wako nyumbani. Wanaenda wanakuta watoto wako nyumbani, huyo mtoto anachukuliwa, anaenda anapatiwa uniform, vitabu, viatu, kila kitu, anapelekwa shule. Na the same officers wakikuta huyo mtoto hajaripoti shule, wanashika mama wanaweka ndani. Hiyo ndo imefanya leo when you walk in Kwale County, I feel proud. Because nikifika Kwale County nakutana na Waduruma, nakutana na Mijikenda wengine, ndio wengi Kwale County, ndio wanafanya kazi. Kwale County hawana ile Wabara syndrome. Umenielewa? Kwale County ni mahali Raila hajaingia na Ali Hassan Joho hajaingia. Na ndio maana unaona Ali Hassan Joho na Raila, they don't call the shot in Kwale County. Huko wakienda wanaenda na heshima. Problem yetu, counties ambazo zimewekwa watu wa ODM, Raila is controlling those counties kama kifagio ya chooni. Abdulswamad, weka hawa, weka hawa. Si unaona aliletewa watu kutoka Kisumu, wengine kutoka Nakuru, akawaandika hapa kwa kaunti ya Mombasa. Because our problem, our main problem are not Kikuyus, let me tell you. Our main problem is Raila. Now, when I say our own main problem is Raila, I know what I'm talking about. I know what I have researched. And I've been telling you. Saizi angalieni, ametoka kuosha laundry kwa national government, ameingia mpaka kwa counties. If he can do that in Nairobi County, what do you think what he does in Mombasa? Dr. Mkeni was right when he said that we are tunachukua pesa ya county tunafanyia Raila birthday, tunafanyia nini? Ndio kina DCI Samantha akawekwa mfukoni na kina hii cartel iko hapa. Wakamchukua Dr. Mkeni. They went and tortured him because Dr. Mkeni, what he was saying was right. Lakini kwa sababu sisi watu wa Mombasa hatusikizi kile tunachoambiwa, tunafuata tabia ya mtu, tukauziwa ile narrative, kina Amal, kina Digida, wakashare video za personal life ya Dr. Mkeni, which we have no right to judge it. Kwa sababu kama tulipatiwa hizo video na hao macartel wakashare kina Digida na kina Amal, kama wao walipata hizo video, kumaanisha pia wao they are into same thing that Dr. Mkeni is doing. Hauwezi jua mtu ni mganga kama wewe ulikuwa kwa wewe si mganga. Kwa hivyo hakuna vile utaharibia mtu jina ukisema ni mtu fulani, na hiyo ndio siasa ya Mombasa, ya kuharibia watu majina, kurape watu, kutafutia watu makosa. Lakini uzuri wananchi wa Mombasa saizi they understand better because us civic education we exist. Sasa Wagiriama, Mijikenda, nawaomba tafadhali, niko chini ya miguu yenu, tengezeni meza, acheni kuendelea kubebwa kila saa. Mijikenda welfare, kina Mwanzecha, hatuoni mkikaa juu ya meza mkiita Mijikenda, mkakaa nao mkazungumza. Hamutaki kujua watoto wenu wa Mijikenda wamefika wapi. Hamutaki kujua elimu ya Mijikenda inaendelea wapi. Nyinyi mnataka mvushwe na Waswahili bahari, muende kule kuvuka bahari. Mkifika huko mnaitwa Waarabu, mkifika huko mnaitwa masharifu, mna relax. Kaeni chini mkumbuke, Mijikenda walikuwa wakichinja ng'ombe Likoni.
Kila wakati ukifika wanachinja ng'ombe, wanatoa sadaka. Waarabu wakavuka bahari, wakaja wakawaambia kuchinja ng'ombe mkitoa sadaka kwa wananchi ni haramu. Wakawavusha bahari, wakaenda wakawapatia misikiti. Wajua hakuna kitu kinachoharibu kama hujui kutofautisha dini na uongozi. Wakati wa misikitini. Saa hizi hao Waarabu wanachinja ng'ombe kila wakati wa Ramadhani, kila siku ya Idi, wanapatia hao Wadigo, wanaivukisha bahari, wanaletea wengine hapa. Wao Mijikenda walivyokuwa wakifanya waliambiwa ni haramu, ni washirikina, lakini Waarabu wakifanya kwao ni halali. Jamanini, tuacheni kudanganyana hapa. Dini imefanya watu wamekuwa wajinga kupita kiasi. Kama mimi juzi nimeitwa katika meza ingine hapo, nikaanza kuambiwa wewe Batuli ni Muislamu, hufai kutupinga, sijui nini. Nikamwambia wekeni Uislamu kando. Hapa tunazungumzia siasa. Wekeni Uislamu kando, na siasa si haramu katika Uislamu. Siasa zilikuwa tangu wakati wa Mtume, but it is healthy politics ambazo unaangalia watu wako unawasaidia vipi. Hizo si haramu. Nikamwambia hii historia ya Uislamu wekeni kando, tuzungumzeni siasa. Hapo ndo wanakushikia. Wakishaona utasikia saa hizi wamepitisha Wabara, si Madam Zamzam ana damu ya Kibara, mimi pia nina damu ya Kibara, wengine wana damu ya Kibara. Instead ya kuangalia mtu analeta vipi, ukishaslimishwa tu, ukivalishwa buibui, unaambiwa ule ni Muislamu mwenzetu. Nendeni mkaangalie watu ambao walikuwa ni Wabara, wako katika siasa, walipoingia upande huu mwingine wa ODM, instead wafuate maslahi yao, walifika kule wakaslimishwa. Kusilimu si vibaya, lakini silimu kwa sababu you made a choice. Usiambiwe na mtu ambaye yuko katika siasa, wewe kwanza utakuwa vizuri sana ukisilimu. Na huko huko ndiko 1GB anaelekea. Sijui tayari kama yuko ndani. That is wrong. Na hii story ya kusema Mijikenda hawajasoma, Mijikenda wenyewe hawajifahamu. Kuja mahali niko Bamburi Ward. January this year nimepeleka watoto 121 across Bamburi Ward. Watoto hawako shule. Mwembelegeza wanaweza kukuambia ushahidi nimepeleka watoto wangapi. Joo Secondary nimepeleka. Utange Primary, Mwakirunge, wapi? Nimepeleka watoto shule because nataka watoto wasome. Mpaka saa hizi nikikutana na watoto hawaendi shule, roho yangu inaniuma, nasikia uchungu. But nikiangalia uwezo sina, maanake nikisema nasaidia sana mpaka familia yangu niache ni haramu. Saa hizi wale niko nao saa ni watano. Kuna siku nimeenda nimemuitisha nini Alimbogo uniform za watoto wa Mwembelegeza. Akatoa uniform za mtoto wa Mwembelegeza. Vitu vingine hakutoa, nikatafuta vitu vingine nikapeleka watoto skuli. Wagiriama somesheni watoto. Wagiriama somesheni watoto, tumechoka na vijana wa mapanga. Tumechoka kuona watoto wetu wanauawa kila siku. Wagiriama tumechoka. Wizi na uhalifu unapungua katika familia za Waswahili. Lakini kina Dalu Tayari ambao wako KPA wamekaa tu na ni chairman wa KPA. Juzi mimi nilimshangaa sana akikusanya makampeni waende wakamtetee. If we are going to take everything in the side of politics, where are we going to head? Eh? That is where we are heading. Ruto, Director Ruto, nimeona pia akitetewa na wanasiasa kwa sababu makatelo anamsukuma. How can professional civil servant start acting like politicians? Na that's why we don't have deliverance. Dalu Tayari hawezi kukaa chini akasema mimi ni chairman wa KPA, ni Mijikenda wangapi nimeleta hapa? Lakini wana ile kitu ambayo watu wa Lamu wako nayo. Anaona akipeleka Mijikenda hapo atachukua kiti chake na yeye ataishi hapo. Atakufa, atakiwacha hivyo. That is the mentality of Mijikenda. Mwangalie Mvurya, mwangalie Mwaguya. Mwaguya anataka kuja kupigiwa kura na Wagiriama akiwaambia yeye ni senator ni Mijikenda. Lakini sasa hii amekaa kwa meza ya Waswahili, anawafanyia Waswahili kazi. Lakini atakuja hapa na ndevu zake zile kama waya wa kuosha vyombo, anasema, "Oh, mimi ni mwenzenu, nipigieni kura." Hypocrite of Mijikenda hatutaki. Safari hii ukisema unataka kura kwa Mijikenda, tunaangalia unafanya nini. Tumechoka kuona watoto wetu wao ndio wezi wa mapanga. We are sick and tired. Si huku chini wazee wa mitaa, wacheni kubebwa bebwa mkifanyiwa kazi na watu. Angalieni watu wenu. Kwa sababu ule mtu ukimchukua ukimpeleka, kesho ndo ataangalia mjukuu wako, ataangalia watoto wetu. Wazee wa mitaa Mijikenda ndio wengi na familia zinaoza huku chini. Nyote mmebebwa na kateli mmoja hivi. Juzi nimesikia ana create ward committee. Ukishawekwa kwa committee kama we Mijikenda, basi unajua basi unaumiza Mijikenda wenzako na unawafungia njia. Huo ni upuuzi. Familia za Mijikenda zinateseka. Tufungueni macho.
Constable Kenya